Mvutano wa kijeshi Mashariki ya Kati umefikia hatua ya hatari zaidi baada ya rais wa Iran Masoud Pezeshkian kupuuza vitisho vya rais wa Marekani Donald Trump vya kutaka kuiteketeza mitambo ya umeme ya Iran. Pezeshkian amesisitiza kuwa vitisho hivyo ni ishara ya kukata tamaa kwa Marekani mbele ya mapenzi ya taifa la Iran. Hali hii imekuja saa chache baada ya Rais Trump kutoa sharti kupitia Truth Social akitaka Iran ifungue mlango wa bahari wa Hormuz ndani ya saa 48, la sivyo Marekani itaanza operesheni ya kuangamiza mitambo yote ya kuzalisha umeme nchini Iran, ikianza na mikubwa zaidi. Rais Pezeshkian ameweka wazi kwa Iran haitishiki na kile alichokiita ugaidi wa maneno. Dhana ya kujidanganya kutaka kuiondoa Iran kutoka kwenye ramani inaonyesha kukata tamaa dhidi ya mapenzi ya taifa linalotengeneza historia. Vitisho na ugaidi huimarisha umoja wetu tu. Mlango bahari wa Hormuz uko wazi kwa wote isipokuwa wale wanaokiuka nchi yetu. Tunakabiliana vikali na vitisho vya kipuuzi kwenye uwanja wa vita. Serikali ya Ukraine imetuma vikosi maalum vya kijeshi katika nchi tano za Mashariki ya Kati kusaidiana kukabiliana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, huku mgogoro unaoendelea ukiongeza vitisho kwa miundombinu muhimu na raia. Kwa mujibu wa katibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Ukraine, Rustem Umerov, vikosi hivyo vimetumwa katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait na Jordan ambazo zimeathiriwa na mashambulizi ya drone katika vita vinavyohusisha Iran. Ukraine imesema uzoefu wake katika vita dhidi ya Urusi, hasa katika kukabiliana na drone aina ya kamikaze, umefanya kuwa mshirika muhimu kwa mataifa mengine yanayotafuta mbinu za ulinzi. Takriban wataalamu 200 wa kijeshi wa Ukraine tayari wanaripotiwa kuwekwa katika eneo hilo wakitoa msaada wa kiufundi na ushauri. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Kiev inatarajia kupata malipo ya fedha na teknolojia kwa msaada huo, ingawa makubaliano rasmi bado hayajakamilika. Amesisitiza pia umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa kulinda njia muhimu za usafirishaji wa nishati kama mlango bahari wa Hormuz. Hatua hiyo inaashiria kuongezeka kwa nafasi ya Ukraine katika masuala ya usalama wa kimataifa, wakati vita vya Mashariki ya Kati vinavyoendelea vikisababisha mahitaji makubwa ya teknolojia ya kukabiliana na drone na kulinda miundombinu muhimu. Rubaa za kimataifa, Theophane Ngitu.